Kwanza poleni sana, hayo ni matatizo madogo madogo yataisha tu.
Jackson. Na vipi, mbona kimya?
Bana, feeling zilikuwa mbali jamaa yangu. Da.
Kweli mganga, tunaomba utusaidie. Ndio maana tumekuja kwako kutoka mbali. Tunaomba utusaidie mganga.
Kama nilivyowaambia mwanzo kuwa hayo ni matatizo madogo madogo yataisha.
Sawa mganga, tutashukuru sana.
Hapana bwana, unajua muda mwingine tupige pige story tubadilishane mawazo.
Ah, ni kweli, lakini hebu tuachane nayo kwanza.
Dada vipi?
Poa kabisa kakaangu.
Mzima?
Mzima.
Dada, na umekuja kutibiwa?
Eh, nimekuja kutibiwa.
Okay. Inaonekana mganga mtaalamu eh?
Eh, huyu mganga mtaalamu.
Naomba mnisubiri kidogo.
Sawa mganga.
Niambie ndugu yangu.
Ah, kuna vitu nilikuwa navifikiria sana.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Wewe. Hivi hapa kuna tiba kweli?
Ah, ndugu yangu usidharau. Mpaka mimi kukuchukua kukuleta hapa, hapa kuna tiba uhakika. Kwa nini umeuliza hivyo?
Huyu ni mganga?
Yaani hapo uhakika huyo ni mganga kweli?
Acha utani bwana. Mbona kabinti haka?
Hapana kaka. Usiangalie umri. Kwani mtoto wa nyoka naye ni nyoka.
Ah, afadhali dada, umeongea wewe labda ataelewa.
Lakini haka ni kabinti sasa ndugu yangu. Hivi akaweza katika kanitibia matatizo yangu kweli ndio nayo ndugu yangu, wewe unajua.
Sikiliza Joiziwe. Huyu ni binti mdogo kweli. Lakini hapa kijijini yeye ndo tunamtegemea kama mganga kweli. Na anayetibu na anatibu kwa majini.
Ah bwana acha, unataka kunichomesha hela zangu ndugu yangu.
Hapana kakaangu, ulimwengu kwa sasa hivi kakaangu ushabadilika. Zamani tulikuwa tunaamini waganga ni wale wazee, ila kwa sasa vijana hadi kwa mabinti. Huyu ni mganga, inabidi tu waamini.
Mzarau mwiba mguu watatende.
Hapana bwana. Aka binti kabisa ndugu yangu, kanaweza kutatua matatizo mimi na matatizo ndugu yangu, na matatizo unajua wewe unajua ndugu.
Hivi mimi nimemuoa Sada ili nije nimsaidie kazi zake za uganga au awe mke wangu? Hapana bwana. Au ndio ule usemi wa ng'ombe wa maskini azai na akizaa anazaa dume. Hapana bwana, ni lazima nijisimamie mimi kama mwanaume. Hawezi kuwa ananifanyisha kazi zake za uganga na mimi siko tayari. Haiwezekani. Kwanza haya makazi mimi sihitaji. Inatakiwa anisikilize kama mume wake. Hapana.
Hilo mbona upo huku? Ndani kuna wagonjwa, inatakiwa pigwe nyundo.
Hamna shida mke wangu, nitafanya kama unavyoniagiza.
Naomba unifuate.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Walimwengu, walimwengu.
Walimwengu?
Wamenikalia vikao kuja kunijaribu mimi.
Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapata bure. Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapata bure. Bwana ametoa vikawa mbalimbali kwa kila.
Mama.
Karibu ini. Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba za huko. Mbona asubuhi asubuhi hivi mwanangu?
Ah, heri tu mama mimi baba.
Ah.
Lakini kuna jambo limenileta hapa nyumbani.
Ehe.
Nilikuwa nataka tulijadili kidogo.
Haya sawa. Karibu, ngoja nilete viti. Karibu. Ehe. Jambo gani tena hilo mwanangu?